Lakini wote wawili hawa waliniombea kula mimi mtoto wao Katambi, ambaye pia ni wazazi ni nyinyi wenyewe wananchi wa Shinyanga. Wakawaambia mkimchagua Katambi tutafanya naye kazi. Wakasema tena zaidi, chagueni na madiwani wa CCM. Mkiwachagua wao pamoja na Katambi tutaenda kutekeleza yale ambayo tumeahidi. Na habari ni kama ifuatavyo, niseme nisiseme? Mwenyezi Mungu alimchukua Dr. John Pombe Magufuli, ni mpango wa Mungu, haukatiwi rufaa. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa katiba alibeba jukumu hilo. Aliahidi katika upande wa nchi kutekeleza mambo ya kiuchumi ya nchi yaliyo makubwa, machache niyataje kwa faida ya muda, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Moja, kulikuwa na mpango wakati huo, changamoto ya umeme ilikuwa kubwa, na nitawaambia katika ngazi ya kitaifa na sisi jimboni tumefanya nini. Kwenye ngazi ya kitaifa umeme ulikuwa changamoto usiku na mchana, changamoto ya umeme. Umeme unakatika kwa jirani, ukigeuka huku umekatika, ukigeuka huku umewaka. Changamoto zilikuwa nyingi ndugu zangu, na nyinyi wote mashahidi. Uongo kweli? Naona mnaangalia vyuma, piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Habari ndio hiyo. Hapo vipi? Yaani inaitwa bashirafu. Ni nini? Bashirafu. Kwa lugha hapa Kiingereza sema nyota njema, dalili ya mvua, dalili ya kwenda msalani, mafuji yango shene. Agema hayo mafuji do tare lolo lile ile nigore kuikango shene. Ibiza mata oye. Kwa hiyo hizo ni dalili za tarehe 11 Samia atakuwa hapa. Wangapi wanasema Samia aje? Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hapo wameanza kutangulia makalani, kina Katambi, kina nani, tunatangulia au sio? Alafu yeye mwenyewe atatua, na nitawaambia habari njema hiyo. Kwa hiyo nilikuwa ninasema katika changamoto za umeme hata hapa jimboni Shinyanga ilikuwa haiwezekani tukawa na umeme kwanza wa uhakika, lakini pili huwezi kupeleka umeme popote kama hamzalishi umeme wa kutosha. Mpango maalum uliokuwepo kupitia ilani ni kuhakikisha linatengenezwa bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere ambalo lilikuwa na thamani ya matrilioni zaidi ya trilioni 7. Mama huyu Magufuli alimwachia akasema hakuna kitakachosimama, kazi itaendelea. Leo nazungumza bwawa limekamilika, linazalisha megawati 2115. Habari ya kukatika umeme imekuwa zilipendwa. Piga makofi kwa Dr. Samia. Ilikuwa haiwezekani Shinyanga kugawiana umeme katika jimbo lenye vitongoji 17, vitongoji 84, vijiji 17, mitaa 55 ya jimbo la Shinyanga na tarafa 3. Ulikuwa huwezi kupeleka umeme kwa sababu umeme wenyewe ulikuwa hautoshi nchini. Kwa hiyo kwa ujio wa bwawa hilo, leo unavyozungumza Shinyanga tulikuwa na changamoto ya umeme kwenye mitaa yetu kati ya 55, leo mitaa yote 55 ina umeme. Piga makofi kwa Samia. Vijiji vyote 17 na vitongoji vyake tumebakiza vijiji 4 peke yake havina umeme kati ya 17. Mpigie makofi Dr. Samia Suluhu. Nilikuwa nawatania ndugu zangu kwamba kuna wakati ilikuwa huwezi kujua kwenye mji nani baba, nani mtoto, nani mama, nani mtoto. Unakuta umeme ukikatika, umeme ukija kurudi ukiwaka, haujui mtoto wala baba nani, kila mtu anasema huo umerudi. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa hivi habari ya huo umerudi imekuwa zilipendwa. Uongo kweli? Umeme unawaka usiku na mchana, na mpaka tumeweka na taa na barabarani. Makofi kwa Dr. Samia. Katika sekta nyingine, ukiacha umeme mpaka sasa, niseme nisiseme, nitakumbuka na mtamkumbuka mama huyu. Kama una ubaya ubaki wa kwako, lakini wema ni wa kwake kwa wananchi walio wengi, na Mungu atampa thawabu zake.
Waambie
Kwenye maji, DJ na muda mchache sana. Kwenye maji, yani bei ya Shinyanga hapa, bei ya maji ilikuwa inakaribiana na bia. Uongo kweli? Tukapunguza bei. Leo uniti moja ni shilingi 1400, ambayo ni sawa na mapipa 5 ya maji, ndio sawa na shilingi 1400. Jambo dogo hilo. Mapipa 5 ya maji ni sawa na shilingi ngapi? 1400. Mnafahamu mapipa wangapi wanajua mapipa ya maji? Sasa tuseme tusiseme? Sasa kama mapipa 5 ya maji, Dr. Samia amepunguza bei, anakuzia 1400. Sasa kuna wale wazee wenzangu wale, bia shilingi ngapi? Bia shilingi ngapi? Kwa maana hiyo, ukimwona mzee anaondoka nyumbani, niseme nisiseme? Ukimwona mzee anaondoka nyumbani, bakahaya bamayo bane bamani labe naba baba bosi boshirago mkaya itaga maarifa yeye na mhala ya jana kuja. Uongo kweli? Lakini anakuambia tagaki maarifa. Akienda anaenda kule, nikwambia wanakoenda. Mama zangu niseme kina baba wanakoenda jioni. Niseme nisiseme? Anaenda pale na na si ndio? Akifika kwanza mkwala wa kwanza, wewe mhudumu safisha kiti. Mkali kweli. Hakuna sehemu mtu atalalamika kwa sababu tuna bilioni 195 tayari. Sekta nyingine nimewaambia umeme na maji. Sekta nyingine ni ya elimu. Wakati tunaingia hapa, halmashauri yenyewe ilikuwa choka mbaya. Tunakusanya milioni 800 mpaka bilioni 1. Leo kwa miradi mikubwa tuliyoifanya tumefikia mpaka kukusanya bilioni 6. Makofi kwetu. Bilioni 6 hii pamoja na hayo haitoshi. Mpango wa fedha ambazo tunaweza kutumia Shinyanga ili walau maendeleo yetu yawepo, tunahitaji bilioni 46. Sisi tunakusanya bilioni 6. Ilikuwa taabani nyuma ilikuwa milioni 800. Lakini pamoja na hizo, hizi bilioni 40 zikikosekana, ndio kazi ya Katambi kwenda kuzitafuta bungeni kwa kuhakikisha anakaba ili pesa ije hapa Shinyanga. Lakini bungeni kule sipati ushirikiano wowote wa kutosha kama sio Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu bajeti yoyote haiwezi kupita bila kupitia baraza la mawaziri, na mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni Samia mwenyewe. Sasa mnaweza mkaona changamoto ya shule peke yake hapa. Tulivyokuwa tunaingia sisi, tulikuwa tunahitaji shule hapa, utoshelevu ulikuwa mdogo, tulikuwa tunahitaji at least shule 4 4 nyongeza. Lakini kwa Samia huyu tumejenga shule 6 mpya za msingi kwa miaka 5. Makofi kwa Samia. Kwa Samia huyu huyu tumejenga shule za sekondari 5 mpya. Pigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Usipopiga makofi ni mambo mawili, ni mzinzi au mchawi. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya mambo hayajawahi onekana. Shinyanga inajua, wapinzani wanajua, na wale ambao hawatakii mema kwenye nchi hii wanajua kwamba katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye miaka 5 tumejenga shule 11. Nyongeza ya makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye sekta ya elimu tumejenga madarasa zaidi ya 100 kwenye maeneo mbalimbali, na pesa nyingine imetengwa ambayo yatakamilishwa kwenye mwaka wa fedha unaokuja. Sasa hivi mpango wa wazazi kuwachangisha haupo. Toka Samia na Katambi na Sabo huyu aingie, hamjachangishwa pesa. Uongo kweli mama zangu? Katika kipindi hicho hicho tumeleta chuo kikuu hapa Shinyanga, hakikuwepo. Tumepata dola za Kimarekani 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 11. Tunajenga lichuo pale la ushirika Moshi. Sasa hivi linaenda hewani, ni gorofa, majengo na madarasa yanajengwa. Tutapata wanafunzi zaidi ya 3,000 wakizunguka, wanapewa fedha Dr. Samia zaidi ya shilingi bilioni 788 ambayo inatolewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Watoto hao watakapokuja kusoma hapa, watakuja kwa mama anayesuka, watamwachia hela. Wataenda kwenye kibanda, watanunua mbuzi, watakula, wameacha hela. Wataenda watazunguka na bodaboda, wataenda disco, wote wanaachia hela. Wenye baa watawauzia bia, wenye nguo watauza. Hatujaongeza mzunguko wa pesa. Sasa unasubiri nini kupiga makofi hospitali? Tunazo mikono ikivimba.
Ibinzamata oye! Lakini tumeongeza vyuo vingine tena. Jengo lililokuwa la Shireku na ndio kilikuwa chanzo cha mapato. Shireku yetu imekufa, ipo mpango katika Wizara ya Kilimo ya kufufua zao letu la pamba. Samia anayo mipango. Lakini kabla haijafanywa hiyo mipango, kwenye jengo letu la Shireku tayari tumeweka pale chuo cha serikali za mitaa. Ni wanafunzi wamekuja, wanasoma diploma, wako zaidi ya 400. Hawa wote watapewa pesa. Pesa hizo watazitumia wakiwa Shinyanga. Hapo vipi? Tunavyo viwili vya binafsi, kipo chuo cha Kolandoto ambacho tunafanya na ubia, kwa sababu ile hospitali ni district designated hospital ambapo tunafanya kwa ushirikiano serikali na Africa Inland Church. Lakini pia kipo chuo cha madini, mmekiona. Shinyanga inamelemeta, kazi imeanza na Samia amedhamiria kutuletea maendeleo. Makofi mengine tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme, kwenye sekta nyingine ya miundombinu, sekta nini ya miundombinu hapa Shinyanga, mtakumbuka ndugu zangu, Shinyanga hii tulikuwa tuna changamoto ya miundombinu, na moja ya kata zilizokuwa na changamoto ya miundombinu ni pamoja na Ibinzamata. Katika changamoto ya miundombinu mtakumbuka Ibinzamata, katika ngazi ya taifa mabarabara yamejengwa, tumeona madaraja makubwa yamejengwa na Kigongo hapa kanda ya Ziwa tumepewa madaraja, lakini hapa Shinyanga, hapa Ibinzamata leo nazungumza, tumejenga. Ilikuwa haiwezekani wakati wa mvua nyingi kutoka hapa kwenda kata ya Kitangiri. Uongo kweli? Hapo tumejenga kwa mfuko wa mbunge madaraja mawili pacha, daraja moja liko upande ule na wa pili liko hapa. Uongo kweli? Leo unavuka, haijalishi kuna mvua au jua, ni kuvuka kwenda kule na upande wa pili wanakuja, iwe kwa kwenda kusoma, iwe ni biashara, njia zinapitika. Samia kafungua njia, makofi kwake na Katambi. Ukiacha madaraja haya pacha ya zaidi ya milioni 200, tumejenga daraja jingine ambalo linagusa kata ya Ibinzamata. Ukitoka Ibinzamata unavuka kwenye daraja linakupeleka Kitangiri. Kitangiri ukitaka kwenda Chamagua unavuka tena daraja jingine la Iweliangula yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 428. Hii yote ni maendeleo nayozungumzia, sio miujiza, ni kazi aliyoifanya kwa miaka mitano Katambi wenu, rais wenu Dr. Samia na Sabo mtoto wenu huyo hapo. Tumemaliza na tunaendelea bado. Na katika wiki hii, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa limepangwa na ni mwendelezo, Sabo, wiki hii au ijayo inayoanza Jumatatu, jiandae kupokea greda na likitengeneza barabara, kwa sababu lilikuwa kwenye mpango wala sio ahadi. Barabara korofi zitatengenezwa. Nayo yasema haya sio kampeni, kwa sababu yalikuwepo kwenye mpango. Hata kama tukisema ni ahadi, sisi hatuahidi zaidi, tunatekeleza kama nilivyosema hapa. Kwa hiyo sababu utazunguka na greda kwenye mitaa yetu. Jimbo lenu tulikuwa tuna uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege wenu bahati mbaya sana hata jina uliitwa Ibadakuli. Ibadakuli ni kukamata mijusi, au sio? Sasa tulikuwa tunakamata mijusi. Nikamlilia Dr. Samia, nikamwambia mama, sisi tuna uwanja wa ndege pale, lakini walio wengi pale ni mijusi na mwewe. Mama akasema, Mwigulu, kuna nini humo ndani, waziri wa fedha? Tukaangalia kulia na kushoto, Mwigulu kachekecha, ilikuwa pasi katoka kule ndefu. Tukapata fedha, tumejenga kwa zaidi ya shilingi bilioni 49 uwanja wa ndege. Nenda leo kama ni mbishi, nenda kaangalie runway, kwa maana barabara ya kutua ndege na kupaa iko tayari, taa za barabara za kuruhusu ndege usiku kutua zipo. Tumebakiza jengo la abiria ambalo tayari tunapanda hewani. Mwambie jirani tunapanda hewani. Hiyo ni mambo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Nani kama Katambi? Nani kama Sabo? Wenzetu wakija hapa ni matusi kulia na kushoto. Utazani walizaliwa guest. CCM oye! Wakija hapa unapaswa kutuambia unawafanyia nini wananchi, sio kumtukana Katambi wala sio kumtukana Samia. Haisaidii. Kama tunahitaji nguzo za umeme wataweka wana CCM. Mmeona nguzo hata moja imeandikwa chama fulani hapa? Si nguzo zote ni mnaziona za Katambi, Samia, Katambi na Sabo, uongo kweli? Si greda tumesema tunaleta sisi, si uwanja tumejenga sisi, si barabara tumejenga sisi, na masoko nawaambia tumejenga sisi na Samia. Sasa nani kama Samia? Hao ndugu zetu acha wanune, lakini niwaambie hata wakinuna tunacho cha kuambia. Niseme nisiseme? Ukiacha uwanja wa ndege tumejenga masoko mengine. Ukienda Ngokolo Mtumbani, ilikuwa wauza mitumba mvua ikianza kunyesha wanaanza kupiga dua. Wengine wako kanisani wanaomba mvua inyeshe, wakulima, lakini wauza mitumba wanaomba mvua isije. Sasa Mungu amsikilize nani? Huo ugomvi ameuamua Samia, mpigeni makofi. Sasa hivi mvua zinanyesha kwa sababu Ngokolo mitumbani na wajasiriamali soko la Ibinzamata, hata mvua ije wanasema mvua njoo Katarina njoo, kwa sababu tumejenga soko limeezekwa, mambo ni mazuri. Hata Mungu hapati shida. Uongo kweli? Mungu anapata shida kwa sababu wafanyabiashara wanaomba dua mvua isinyeshe ili wafanye biashara. Uongo kweli? Wakulima makanisani wanaomba mvua inyeshe ili walime. Uongo kweli? Ilikuwa sio kumchanganya Mungu huko? Ilikuwa sio kumchanganya Mungu Ibinzamata? Wangapi wanasema tulikuwa tunamchanganya Mungu? Ugomvi huo Mama Samia kauamua. Masoko yetu yote yamejengwa milioni 600 pale Ngokolo. Milioni 600 pale hapo Ibinzamata, na tunaongeza soko hilo, hatujaishia hapo. Takbir! Haleluya! Allah, huyo ni Samia, mpigeni makofi tena mengine. Niseme nisiseme? Samia huyu huyu, niendelee nisiendelee? Kaipendezesha Shinyanga kupitia mtoto wake Katambi na Sabo. Wamejenga maeneo ya kupumzika wananchi. Uongo kweli? Ukienda pale hapa tukivuka tu NBC hapa kuna sehemu ya kupumzika. Uongo kweli? Kama una shida zako, umesumbuliwa nyumbani na mama au baba, wewe ondoka zako, nenda kakae pale, pumzika, pigwa upepo, sahau shida zako pale, unaziacha pale. Uongo kweli? Ni Samia huyu huyu, niendelee ama nisiendelee? Ukienda pale Karongo sehemu ya kupumzika ipo. Uongo kweli? Sasa hivi hata vijana wewe unatakiwa uwe na bando, unaenda pale mchumba utamkuta hapo kanisani, shehe na padri anasubiri. Uongo kweli? Mambo mazuri Shinyanga, mpigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna chama cha maendeleo kama CCM? Na mimi nilichelewa tu. Ukiniona hivi sinenepi ni matatizo yangu tu, au sio? Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Milioni 7.5 hospitali inafanya kazi iko pale. Uongo kweli? Hamjaona hospitali? Unaenda Bugando kufanya nini ukateseke? Unaenda Muhimbili kufanya nini ukateseke? Hospitali yetu ya rufaa hapo ipo. Hata yule rafiki yangu mbishi kabisa yule, na mimi nilikuwa hivyo. Uongo kweli? Hapo hospitali ya Mwawaza vipo vifaa tiba vya kisasa. Ukiacha mashine kubwa, zipo CT scan, kuna MRI iko pale. Sawa sawa. X-ray ni zilipendwa, kuna ultrasound pale. Uongo kweli? Ukiingia pale unaumwa. Ukiingia pale wewe unaambiwa piga pale, unapenda vipi? Tukupulizie dawa upumzike, tukupime au uwe macho. Ulolengi mke tena unasema niwe macho. Unaenda unafika pale unaingizwa kama unavyoingiza nani line kwenye simu cha, ukishaingia kacha ni mashine inaanza unatoka kule kama kakaratasi ka photocopy. Alafu daktari anakuja na karatasi namna hii, anasoma ubongo, kichwa, noloke yote olote naja kuchoroni bongo na doa mashi garemo na goi. Alafu daktari baada ya hapo hakuna haja ya kubagana. Tobilo baga ng'ombe do, na hapa ni wataalamu sana warafiki zangu wachinja mbuzi pale, wanajua mambo ya kupasuana matumbo hayapo. Sasa hivi unaweka kwenye mtambo, unasoma, unaangalia pale. Kama hujala unakwambia olowaliaga kimeshabadilishwa au bado kiko tumboni kinaelekea kwenye unaambiwa. Alafu anakuambia sasa wewe tatizo lako ni hapa kwenye moyo. Tumeona kuna kashida, tupime kwa kipimo kinaitwa ECG kiko hapo. Baada ya hapo unapewa matokeo yako. Unaambiwa hapa unafanyiwa operation, kama ni operation hawachani tena Tumbo, miujiza ya Samia, wanaingiza visindano, kinakuwa na kamera, kinaona ndani, utumbo unaonekana. Ndio waliaka Masangu tunayaona. Sio jambo la kumpigia makofi Samia hilo? Ni muujiza unafanyika Shinyanga huo. Lakini katika hiyo hiyo sekta ameleta pesa nyingine zaidi ya bilioni 1.3 na zitafika bilioni 5. Tumetengeneza hospitali yetu ya mkoa pale. Uongo kweli? Wachama kile walikuja hapa wakajichanganya, wamefika usiku sana, wakaingia pale kwenye ile hospitali. Wakafika pale wanaangalia, wanasema mhudumu, kuna vyumba vya kulala. Wakaambiwa hii ni hospitali baba. Yaani iko viwango vya hoteli. Wale wapinzani waliingia mle baki sose la pia. Pigeni makofi Samia. Sasa wanajua lipi? Hapa hapa niendelee ama nisiendelee? Katika kipindi hicho tu tumeweza kujenga hiyo, tumejenga vituo vya, tumeboresha hospitali ya Kambarage, tumeleta ambulance zaidi ya 4, tumeleta magari kwa ajili ya madaktari kuwahi kuwahudumia wana Shinyanga. Lakini pia katika sekta hiyo ya afya tumejenga zaidi ya zahanati 8, ya 9 inaenda kukamilika Ibinzamata. Nimeshaweka msingi milioni 11 imelala pale pale nyuma pale. Alafu kuna mtu anakuja hapa, hamna zahanati, hamna nini. Yeye amechelewa, zahanati ndo tumeshaanza. Sisi tunawaza kituo cha afya Ibinzamata. Wamechelewa sana ndugu zetu hapa. Nasikia alikuja mgombea mmoja wa urais hapa. Yaani kwanza hata bango lake moja halipo. Lakini la pili alikuwa na gari moja, si ndio eh? Na gari yenyewe ni kwa msaada wa serikali. Uongo kweli? Lakini akaja hapa eti anamtukana Samia. Kweli jamani? Anamchallenge. Lakini huyo huyo mgombea amekuja hapa akaishie kwanza, aliitisha mkutano watu hawakwenda. Uongo kweli? Lakini hapa si unaona CCM watu wa Samia wale wa kushiba naona kwenye sahani, mpigie makofi Dr. Samia.